Samahani kaka, kuna pesa ambazo nimezikuta kitandani kwako na pia na pochi yako. Kiukweli nilishtuka kwa sababu zilikuwa ni pesa nyingi. Niliogopa zingeweza kupotea, labda ningeweza kuambiwa ni mimi ndo ambaye nimezichukua. Nilizichukua pesa zile na nikazihifadhi katika kabati la chumba chako. Nilichukua ule ufunguo na kisha kuweka chini ya mto. Natumai kaka yangu nitakuwa sikukusumbua. Nilizitoa pale kwa ajili ya usalama wa zile pesa, kwa sababu kwa wakati mwingine tunaposafisha hivi vyumba, kitu kikipotea huwaga tunalaumiwa, na ndio maana nikaweza kuzitoa pale. Samahani sana. Kama kutakuwa kuna kitu kingine ambacho kitakuwa kimepotea, unaweza ukanitafuta. Naitwa Tanya. Samahani, naomba ni.
Oh, wow. Unajua kichwa kilikuwa kimeshaanza kuniuma, na kiukweli nilijua kwamba hivi vitu nimevipoteza na kuviacha kwenye gari. Sikujua kama kuna mrembo mmoja ambaye amevihifadhi. Jina langu naitwa Hugo. Kwa sasa tutaishia kwenye Hugo, lakini kwa wakati mwingine nitajitambulisha zaidi. Kwanza kabisa niseme nimependezwa na ukarimu wako. Kiukweli nilianza kupata wasiwasi kwa sababu ndani ya ile pochi kuna document ambazo ni za muhimu sana, ambazo ndizo zilizonileta hapa katika hii hoteli leo ili niweze kufanya kikao, na kwa bahati mbaya nilizisahau, lakini sikujua kama kuna mtu ambaye amezijali na kuzihifadhi. Hili ni jambo la msingi sana, na kiukweli nimefurahi na nimefurahi sana. Unaitwa Tanya, si ndio?
Ndiyo bosi. Kwani kuna tatizo?
Hapana Tanya, ningependa kukufahamu zaidi kwa sababu wewe ni binti mrembo na unavyoonekana you are smart. Ningependa kufahamu kwa nini uko hapa, kwa nini unafanya kazi za usafi. Tunaweza tukasafiri wote na kwenda katika nchi ambayo ninayoishi na ukaweza kufanya chochote kile ambacho unakitaka, kazi yoyote, na nikakuongoza. Unalionaje swala hilo? Kwa sababu umenitendea kitu kikubwa sana katika maisha yangu, na usifikiri kwamba nakwambia maneno haya kwa sababu mimi ni kama wale wanaume ambao wanataka walale na wanawake halafu wawaache hapo. Hapana, mimi nataka nikusaidie kwa sababu umeonekana ni binti ambaye unajitambua na unafahamu umuhimu wa kazi yako. Najua kwa sasa sio vizuri mimi kuweza kukusimamisha hapa kutokana na mazingira, lakini
Bosi, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa hilo. Lakini kwa bahati mbaya sitoweza kwenda popote. Mimi niko na familia yangu, mama yangu pamoja na mdogo wangu. Hao ndio walionifanya nikaja kufanya kazi hapa. Na mimi ninachokipata hapa nashukuru kwa sababu angalau ninaweza kupeleka chakula nyumbani. Lakini pia ni lazima nifanye kazi kwa bidii. Mimi nilikuwa chuo, sikufanikiwa kumaliza kutokana na sababu za hapa na pale. Lakini pia natakiwa nimpambanie mdogo wangu aliachia form 6 ili aweze kumaliza, na angalau akimaliza shule yeye ndipo na mimi nirudi shule. Kwa hiyo bado nitahitaji kuwepo hapa, sitohitaji kwenda sehemu yoyote. Nashukuru kwa ofa yako, lakini asante.
Tanya, najua hapa sio sehemu sahihi. Utakapomaliza kazi, tafadhali naomba unitafute na nitakupatia namba yangu ya simu ili utakapomaliza kazi basi tuweze kuzungumza. Sawa, mimi sio mtu mbaya, ni mtu mzuri.
Anti samahani, kuna mzee mmoja amelazwa hapa, anaitwa Mzee Albert. Tafadhali. Aliletwa, nasikia ni mgonjwa, aliletwa na rafiki yake anayeitwa Norbert. Je, naweza nikamwona huyo mzee? Tafadhali, ni baba yangu mzazi na ndiyo maana nimekuja kumuulizia. Nimesikia anaumwa sana, ningependa kuzungumza naye na ili niweze kuona ni namna gani ya kuweza kumsaidia. Tafadhali, nakuomba anti uweze kuniagizia alipo mzee Albert. Baba yako mzazi eh?
Baba yako mzazi unamwacha anakuja na rafiki yake, hawana hata pesa ya kuweza kulipia huduma, halafu unasema baba yako mzazi. Nyinyi mlikuwepo wapi mpaka yule mzee akaanguka? Eh? Sikiliza nikwambie, huyo mzee yuko mautiuti, na hapa tulipokaa tunasubiria tu. Anaweza, Mungu sijui kama ataweza ku survive, lakini nikwambie tu, kumbe wewe ndio yule mtoto aliyekuwa anasema wewe na mama yako mmemkimbia, halafu unakuja hapa kumuulizia. Ngoja nikwambie, yule baba kwa sasa hata kuongea hawezi. Yuko chumba namba 8, unaweza ukaenda, lakini no, sasa hivi sio muda wa kuona wagonjwa. Utakaa pale kwanza, utasubiri mpaka muda wa kuona wagonjwa ufike, kwa sababu yule mzee mwenyewe hata kuongea ongea, hata kula anakula kidogo kwa mrija. Anakula kwa mrija? Ameanza lini? Mbona baba yangu alikuwepo ni mzima kabisa. Ni nini kimempata? Anti, samahani, haunijui. Mimi nampenda vizuri sana baba yangu, na mimi kukaa naye mbali sio kwamba hatumpendi baba yetu, ni kwamba kuna vitu ambavyo tunavipigania ili familia yetu pamoja na maisha ya familia yetu yaweze kwenda vizuri. Anti, naomba nikamwone baba yangu, hili kama hali aliyokuwa nayo sio, nijue nifanye nini ili aweze kupatiwa matibabu, na ningependa pia kufahamu mpaka sasa hivi hospitali imempatia matibabu gani, ili nijue ni nini cha kufanya. Samahani sana kwa kukusumbua, lakini ni vyema mimi nikajua, kwa sababu ni muhimu, ni muhimu sana kwa kweli. Hebu wacha kunisumbua, umesikia wewe? Hebu kaa pale. Huyu mzee aliletwa hapa na mzee mwenzake, hata kutembea hawezi. Tulimuitisha pesa na hakutoa hata 100. Alitutelekezea tu hapo na akaondoka. Leo hii unasema baada ya mgonjwa kuwa mahututi unasema kwamba utoe pesa. Hivi wewe, huyu ni babako kweli ama ni mpita njia? Kwa sababu nashindwa kuelewa. Angekuwa baba yako kweli, ina maana mngemjali. Nadhani kuna kitu hakiko sawa. Kaa pale, subiri muda ufike. Wacha kujidai sasa hivi unamjali mgonjwa. Hata kama amepewa Panado, kumbuka hii hospitali ni ya private na imewafanyia favor. Usianze kuleta amepewa dawa gani? Hata huyo rafiki yake tokea mwache hapa, alimtelekeza na kukimbia. Halafu unasema unampenda huyu baba. Kaa hapo bwana, wacha kutupigia kelele tafadhali.
Unaweza ukaongea haraka haraka hicho kitu ambacho umeniitia? Unafikiri mimi nina siku nzima ya kuweza kukaa hapa na kuweza kukusikiliza? Eh? Sina siku nzima ya kuweza kukaa. Itakuwa ni jambo jema sana kikitoka katika huo mdomo wako maneno ambayo sasa umechoka, unataka kuondoka na hizi panya zako, kwa sababu siwezi kukaa nyumbani hapa kwa kakangu kwa amani. Umejaza panya rodi huku, ni wanaongea vibaya tu vile ambavyo wanataka wao, halafu utarajie mimi Mama Mishi nikae hapa na kusikiliza. Mimi maswala ya unafiki sitaki, na sijaja hapa eti tuanze kutengeneza urafiki. Mama Mishi hayuko hivyo. Nataka unieleze ni nini ambacho kimekutoa huko kikakwambia kwamba unataka kuongea na mimi. Nina mambo mengi sana ya kufanya. Kama mmeamua kuondoka, mkabebe kila kilichokuwa chenu, msije mkaseme oh, tumewaloga sijui nini, kumbe hamna kitu chochote. Umesikia? Nadhani utakuwa umenielewa sasa. Mama Mishi, kiukweli kuondoka nyumbani kwangu siwezi, siwezi hata mara moja. Lakini pia Mama Mishi, Baba Mishi alipiga simu, anaumwa sana, na hata ile hospitali ilipiga simu na kusema yule mzee amezidiwa. Mama Mishi, mimi naona ungeenda kumtembelea Baba Mishi. Yawezekana Baba Mishi alikuwa anataka kuzungumza na wewe. Hapa ni nyumbani kwangu na watoto wangu. Hakuna mtu ambaye anaweza kunitoa hapa, hata mmoja. Na nawezaje kuondoka nyumbani kwangu? Unategemea wifi nikakae wapi? Kaka yako aliniacha katika nyumba hii na hakuniambia kwamba hii nyumba tunadaiwa na mtu. Hakuniambia kwamba nimkabidhi mtu. Aliniambia
Mimi na watoto na yeye tuweze kukaa kwa amani. Hatukujua hata kama angetutoa. Naona sasa mmepanga kunifukuza. Baba Mishi, Baba Mishi. Unatembea na Baba Mishi wewe? Huyo Baba Mishi ni mume wako. Wewe unamjua Baba Mishi kuliko ninavyomjua mimi. Anaumwa. Alikwambia kama nani? Ni mke wake. Kama alikuwa na uwezo wa kuchukua simu na kukupigia wewe, kwa nini asinipigie mimi? Huyo Baba Mishi kama alikuwa anakupenda kweli. Sikiliza nikwambie. Tena unisikilize kwa makini. Mambo ya familia yangu achana nayo. Wewe umeua mume wako. Sasa hivi unataka kwenda tena na kwa mume wa wifi yako. Ni Baba Mishi. Huko kwenye mdomo ni Baba Mishi. Sikiliza nikwambie. Hapa sitaondoka mpaka niondoke na hati za hii nyumba, kwa sababu ni ya kaka yangu na haukuchangia hata tofali katika hii nyumba. Kwa hiyo tafadhali wachana na mimi kabisa. Kama hutaki kwenda kumuuguza mume wako ni sawa, lakini mimi nimefikisha ujumbe wangu kama ulivyotakiwa. Mimi nimekwenda kumuona, hata dawa hospitalini walikuwa hawajampatia. Kiukweli yule baba anaumwa. Sasa nijiulize, aliyemuua mume wake ni mimi ama anayekwenda kuua ni wewe? Yule baba sasa hivi hatuombei Mungu, akaanguka akaenda. Unafikiri ndani ya moyo wako Mama Mishi utakuwa na amani? Najua wifi yangu umezoea kuzungumza maneno yote ambayo unayoyajua katika hii dunia bila kujua. Usimwombee mwenzako baya, hilo baya linaweza kukukuta wewe na jamii ikakushangaa. Nitajuaje kama sio wewe umemloga? Mwanga mkubwa wewe, umemaliza familia yako, sasa hivi unahamia kwa familia yangu, si ndio? Yaani, ngoja kwanza nikuulize maswali. Sasa hivi unasema Baba Mishi yuko mahututi, Baba Mishi ambaye aliondoka hapa akiwa mzima wa afya. Unaona namna gani unawanga, namna gani uchoki kumaliza hawa wanaume. Umeona Mama Mishi sasa hivi nimekuwa na furaha. Sasa naona umeamua sasa kuweza kuamua kuanza kuwanga vizuri. Nikwambie tu, niseme Mama Tanya, huyo mume wangu akifa utamla nyama.
Yaani wanawake ni watu wa ajabu, ni wa ajabu, sijapata kuona hivi. Unaweza kuamini? Hey, Mama Mishi amehamia kule na mtoto wake. Yule Baba Mishi anaumwa, Albert anaumwa, kaka yangu anaumwa, lakini nimeshindwa namna ya kumsaidia. Kiukweli nimepiga simu, nimebonyeza hiyo simu, nikabonyeza mpaka vidole vyangu vikataka kuwaka moto, lakini hakuna mtu aliyenijibu. Mke wangu, ninapopata matatizo hata kidogo, tafadhali tushikamane. Tuko wawili tu katika hii dunia, ni mimi na wewe. Na wewe utakapopata matatizo nitakushika mke wangu. Huyu Mama Mishi kitu anachokifanya, nakwambia tena, hii ni laana amebeba katika kichwa chake. Ukimwona Albert anavolia, amekuwa mtoto mdogo. Na Albert nimeweweseka, nimeogopa.
Mume wangu, huyu Mama Mishi kuna kitu anachokitafuta kwa huyu mwanaume. Anataka kumuua huyu baba, anataka huyu baba afe. Hakuna mtu anayemjali yule baba. Itakuwa sijui ni njaa alianguka ama ni kitu gani. Maanake kuna siku amepita hapa akaita, shemeji, shemeji, tafadhali nisaidie. Kiukweli Mama Mishi amemkosea bwana wake sana, mali ya kaka yake, ambaye huyo kaka yake ana mke, lakini huko umejaa laana, umejaa laana kwa sababu haiwezekani unamtoa mke wa kaka yako nyumbani kwake, unataka aende wapi na watoto? Hao watoto ni wakubwa.
Wangewaachia mali za baba yao, lakini wapi, wanakaa wanapigania mali eh?
Mke wangu, nadhani hapa hujaelewa. Nadhani anataka kumuua. Nadhani anataka kumuondoa. Ameshachoka kukaa naye, anabweka kila wakati kama mtoto. Ndio maana anataka kumuondoa.